Ni art. Yani either ibadilike kutoka kwenye, mimi nimeanza VHS, nimekuja CD, nimekuja DVD, nimekuja sasa kwenye hizi digital platform pamoja na TV station tena ambapo tulianza. Kote huko ni art, nini unauza ndio kitu kikubwa. Mabadiliko ya teknolojia ni masoko na mambo ya marketing, lakini unachokiuza ndio kitu kikubwa. Content unayoiuza ndio kitu kikubwa, hiyo haibadiliki. Yani ile sanaa yako ndio inataka ubunifu. Hivi vitu vingine vikibadilika katika uuzaji it's okay, lakini what you're selling, your content ndio kitu muhimu kuliko kitu chochote. Of course nitaka kujificha kwa sababu nataka kuwa nyuma sana, lakini watu wamekuwa wakiniomba, viongozi wengi nimeongea nao, sio vizuri kuwataja, wakaniambia sanaa bado inakuhitaji mbele ya kamera, na nikiangalia naona bado soko linanihitaji. Hii ni kipaji, hii ni tunaita kibali Mungu amekupa, huwezi kukikatisha. Kwa hiyo ndio maana nimerudi na nitafanya sana. Sasa hivi nitafanya zaidi sana kote. Nimeweka timu kubwa sana nyuma ya kamera ambayo naipa tough kidogo tu, lakini they can stand on their own na mambo yakaenda. Kwa hiyo nimejizatiti zaidi kwenye nyuma ya kamera ili ni participate mbele. Nipo.
Ile ndoto ya kuondoka kurudi
Hapana, hapana, hapana. Wakubwa wameniambia nibaki huko. Mimi ni nani nikatae? Watu wazito, hasa wapenzi wangu. Simu zilikuwa nyingi sana, nimeongea na watu wengi ambao siwajua, sema hapana, we need you. Sasa watu wakikutaka huwezi kukataa. You have to do. Nani asijue kwamba mimi ni producer ambaye nimeanza kufanya kazi ya producer tangu mwaka 2000? Nani asijua? Eti. Kwa hiyo mimi natakiwa nipate mapema sana tena.
Shukrani brother.